Ameanza mapinduzi, tunataka tumshughulikie. Wapendwa, mpaka leo yuko mbinguni shetani? Nakuuliza, mpaka leo yuko mbinguni? Wale malaika waliodanganywa wanapata furaha? Wangapi wananielewa? Nyosha mikono juu. Acha kusikiliza udanganyifu, simama na kweli hata kama ina gharama. Mungu atusaidie sana. Hila inatungwa, maana hila ni hii. Hila siku zote, anayetunga hila hutafuta ubaya wa muhusika, hawezi kusema mambo mazuri kuhusu muhusika. Mungu atusaidie sana. Yesu wakati yuko duniani akiendelea kufanya kazi yake, akiponya, alipoingia duniani alijua watu watamtambua kwamba yeye ni nani. Akaingia ndani ya masinagogi yao, akakuta mtu mwenye goita, akamponya mwenye goita. Akakuta kiwete aliyepindana, akamwinua. Akafufua Lazaro, akafanya na lile, akafanya na lile, homa akaziondoa, akijua watu watajua kazi anazozifanya. Na hata wakati mwingine walihojiana na Mafarisayo wakimwona yeye si lolote, si chochote. Akawaambia, basi ikiwa mimi si lolote, mimi si chochote, basi sikilizeni, kama hamniamini mimi, ziaminini hata kazi hizi ambazo basi nimezifanya machoni penu. Hivi mnanielewa kweli? Niko na watu. Alipowaambia hawakumwelewa, hao hao wakamsagia meno, hao hao wakatengeneza maandalizi, wakaungana wakafanya maandalizi ya kumuua nani? Kumuua Yesu. Kwa hila inatungwa kwenda kukomesha mtawala au mtu aliye juu au mtu yeyote ambaye yuko anafanya kazi ambayo inaonekana kuleta faida kwa watu, ili ile kazi asiendelee kuifanya, ili watu wahangaike au wateseke. Twende Mathayo 25 mstari wa 45 mpaka 46. Mathayo 25 45 46. Chap chap. Sihitaji kukaa eneo kubwa sana. Mathayo 25 mstari wa 45 46.
Mathayo sura ya 25 mstari wa 45 na 46 panasema, naye atawajibu akisema,
Naye atawajibu akisema,
amini nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hao walio wadogo, hamkunitendea mimi. Na hao watakwenda zao kuingia katika adhabu ya milele, bali wenye haki watakwenda katika uzima wa milele.
lile kundi ambalo tayari alilidanganya mbinguni likashangilia. Sikiliza nikwambie, sasa dunia iko kwenye maandamano karibia kila nchi. Dunia iko kwenye maandamano karibia kila nchi. Nilikuwa naangalia Marekani, nilikuwa naangalia China, naangalia nchi zingine, maandamano, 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 wote wanadai haki, wote wanadai haki, wote wanadai haki. Lakini ni nani amewanyang'anya haki? Nani? Ni udanganyifu. Kwa malaika waliandamana mbinguni, wakaandamana, Mungu akaanzisha vita. Alipoanzisha vita na shetani akawapiga chini, na wanakwenda jehanamu ya nini? Na ukisoma vitabu vingine vinasema hivi, wana maombi usiku na mchana, angalau warudi mbinguni, wasirudie, wasiwe miongoni mwa wana mapinduzi. Lakini Mungu alishafunga mlango. Hakuna malaika aliyeasi ambaye atarudi mbinguni, hapana. Lakini waliasi kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufanyiwa hila. Wakati hila inatungwa, kuna mambo machache hapa niliyaona. Ukitungiwa hila, jambo la kwanza uwe na subira. Hebu sema subira. Uwe na subira. Ukipapatika unaumia, lakini uwe na uvumilivu. Hila imetungwa, uwe na subira. Usipokuwa na subira ukawavamia watu wenye hila, watakumaliza wewe. Utajikuta wewe umepinduka, umeumia. Wakati hila inatungwa, ukiigundua, wewe uwe na subira, uwe na uvumilivu, uwe na moyo mkuu. Nipungie mkono namna hii kama mnanielewa. Nazungumza hila za Ibilisi zikitungwa, usipapatike, tulia. Haleluya! Lakini tulia, uwe na subira, lakini ufikiri. Jambo jingine la tatu, uwe na fikra, ufikiri. Kwa nini? Haki yangu imepungua tena. Ufikiri, fikiri kwa nini?
Nini? Lakini la nne, uwe na ujasiri. Uwe na nini? Na ujasiri. Kwa nini ujasiri? Uwe na ujasiri kwa sababu unatakiwa uende kwenye kiwango cha kujitoa. Kiwango cha nini? Cha kujitoa. Huwezi kujitoa kama huna ujasiri. Huwezi. Hila imetungwa na wewe umekutwa una subira, una uvumilivu, lakini ukakosa ujasiri, utakwisha. Ujasiri ni kusimamia lile kusudi la milele. Kwa mfano, mtu anasimama anasema umkane Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, useme Yesu si lolote si chochote. Panahitaji ujasiri, hapahitaji ujasiri? Hapo panahitaji ujasiri. Maana yake hakuna namna, hakuna njia nyingine, ni kuwa jasiri. Unakuwa jasiri kuhakikisha kwamba utatimiza jambo hilo. Kwa hila inapotungwa, wewe ukaigundua hila, usihame. Ndipo unaposimama kwenye kumjua Mungu kweli kweli. Haleluya, Bwana asifiwe. Nikupe mifano michache. Daniel alipotungiwa hila kwamba ni marufuku kuomba miungu mingine au Mungu mwingine isipokuwa kwa muda wa siku 30 tutamwomba Dario. Mfalme Dario ndiye tutakayemwomba. Na hila ilitungwa Daniel akiwa hayupo, na barua ile ikapelekwa kwa mfalme Dario. Mfalme Dario ile barua akaigonga muhuri wenye sheria ya Umedi na Uajemi, sheria isiyobadilika. Ile sheria isiyobadilika ilipogongwa muhuri tayari inabidi itekeleze. Sasa yeye mfalme Dario, mnatambua mfalme Dario alikuwa rafiki yake na Daniel? Wangapi wanatambua? Someni sura ya 6. Kitabu cha Daniel sura ya 6. Mimi nitaka tusome, sitaki tusome, tachelewa. Soma na wewe, soma sura ya 6 yote, utaona mfalme Dario alikuwa anampenda Daniel. Sasa wakati hila imetungwa akaigonga muhuri, hakujua. Lakini baadaye walipompelekea kesi wakamwambia, unajua mfalme? Akasema ndio najua. Ulishaweka muhuri kwenye barua ile? Ndio. Kwamba asionekane mtu anayeomba Mungu mwingine? Ndio. Unajua yule mtu miongoni mwa wale watu waliotoka Yuda aitwaye Danieli, tumemkuta anaomba kutwa mara tatu, anafungua madirisha kuelekea mashariki, anaomba Mungu wao anaitwa Jehova. Una habari hiyo? Maandiko yanasema mfalme aliposikia hila ilitungwa kwa ajili ya Danieli, aliumia moyo wake, akaularua moyo wake, akitafuta ni kwa namna gani atatengeneza mazingira ya kuhakikisha kwamba huyu Daniel anamuokoa. Ni kwa namna gani atatengeneza mazingira. Maandiko yanasema alijitaabisha usiku kucha, hakulala, hakupumzika, akasema Mungu wangu, Mungu wa Danieli, Mungu wa Waebrania, Mungu wa Wayahudi, msaidie ndugu yetu, msaidie mtu wako, waziri wangu huyo, akiwa amekamata cheo cha waziri mkuu katika nchi ya Babeli kwenye utawala wa Dario. Wivu ukatandikwa. Wivu ulipotandikwa, kilichotokea ni tayari makesi ile ikasimama. Barua ilipopelekwa kwa Dario, hakuna namna, ni kutekeleza muhuri wake aliyogongwa. Danieli akaambiwa sasa unatupa kwenye tundu la nini? La simba. Nipungie mkono namna hii. Watumishi nisikilizeni vizuri, na huu ndio msingi wa wokovu wetu. Wokovu bila imani ni kazi bure. Umalaya wenu, urefu wenu, uzinzi, umalaya na uchafu wote unaofanya sasa hivi, wakati unakuja utajuta, tena utalia kwa kusaga meno. Kwa nini nilichezea muda wangu? Kwa nini? Muda unaokuja sio rafiki, ni muda mbaya sana, baya mno na mchafu. Daniel akasimama akawaambia maneno haya: kwa makusudi ninasema mbele yako Dario, sijamkosea Mungu wangu wala sijakukosea wewe mfalme Dario. Kama imeonekana nimekosea, na nitupwe katika tundu la simba. Ya kwa ujasiri mwingi, nikamateni mnitupe. Daniel akajaa ujasiri,